Rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah na kumhimidi, sala na salamu zimfikie nabia wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuamkia kabla kuendelea na salamu za Kiislamu ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awamu nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Katika awamu yetu hii ya leo tutaweza kujadili kuhusiana na mwisho upande wa mtu ambaye ni mja mwema, na siko peke yangu kulijadili hili katika kituo chetu hichi cha Horizon TV. Nipo naye mja wa raufu, naye si mwingine shekhe maarufu namtambua, Bwana Sheikh Jamaluddin Osman. Karibu.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pengine katika kuendeleza kipindi chetu, ningependa kujua mtu anaweza kujua vipi mja mwema mwisho wake,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kwa hakika mja kuna ishara fulani utajua kwamba na mwisho mwema, na yote kuambatana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika ishara ya kwamba mja huyu yuko amekufa katika mwisho mwema, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuashiria kwamba ukiona mtu yuakata roho na yuko katika hali ya sakaratul maut, na ukaona inayoitwa arq jabin, atokwa na majasho katika kipaji cha uso, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni ishara kwamba ni mtu wa khairi, ishara nzuri. So miongoni mwa ishara pia, kando na mtu kutokwa na majasho katika hali ya sakaratul maut, pia imepokea katika hadithi sahihi nyingine, yule ambaye katika hali ya sakaratul maut roho inapotoka au nafsi inapokata, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu kama huyu katika hali kama hii akawafikiwa kusema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye atakayetoka duniani na neno la mwisho atakalolitamka ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Miongoni mwa ishara ulama wametaja ni mtu kufa katika hali ya ibada na taa ya Mwenyezi Mungu. Mtu kufa katika hali ili hali yasoma Qur'ani, au mathalan amefunga, au mathalan amekufa katika sijda, au mathalan amekufa katika haji, au kwa sababu katika ibada tofauti, yani katika taa mwisho wake.
yani katika ibada tofauti tofauti.
Na mfano mkubwa nitakayosema ni mfano wa mmoja katika masahabi ambaye aliyekuwa akifanya hija pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hiyo akawa amevaa ihram yake. Ihram ni ile nguo nyeupe ya juu na chini. Akapanda juu ya ngamia, kwa bahati mbaya akaanguka na yule akavunjika shingo akafa. Sasa masahaba wakamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, huyu amekufa katika hali kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mwosheni na wala msimvishe sanda na wala msifinike kichwa chake, mfungeni na hiyo nguo yake na hiyo ihram yake. Na wajua mtu kama amekufa hufungwa uso, sio? Lakini mtu aliyekufa katika haja au umra, ili hali katika ihram hafungwi, ndo ilivyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa innahu sayub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, atatoka kaburini akisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sasa subhanallah, yani mwenye kufa katika hali ya taa aina yoyote, hii ni ishara ya khair. Labda hapa nitatoa kisa katika mji wa Madina. Mmoja katika mashekhe wetu alitueleza katika mji wa Madina, ajulikana kama Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti, atutolea kisa ya vijana wawili au watu wawili afwan. Sasa mmoja alikuwa katika taa, alikuwa katika khairi, Na mwingine alikuwa katika hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, akawa kila saa yompa nasiha, akamwambia wewe mtubie Mwenyezi Mungu, tubie Mwenyezi Mungu, rekebisha mwenendo wako. Kisha ikafika wakati akamwambia wewe, hata ukimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Yule ndo akaamka akasema, wewe wasema Mwenyezi Mungu haizi kunisamehe, nitakuonesha vipi Mwenyezi Mungu atanisamehe. Sheikh akasema, akaenda akaoga, akavaa ihram yake. Alipovaa ihram, katika hali ya tawafu yazunguka Kaaba, akaanguka akafa pale. Sasa mtu kufa katika ibada, katika taa ni ishara ya khairi, na hii ni jambo ambalo mwanadamu akiwafikiwa akufe katika hali ya taa ni ishara ya khairi. Naam.
Na pengine katika hadithi za Bwana Mtume kuna ufafanuzi zaidi ya jinsi mja mwema katika hali zake vile atakavyokuwa pengine.
Katika hali ya jinsi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja ni mtu kufa na katika hali ya sakaratul maut ataka kumuona Mwenyezi Mungu, ataka kukutana naye, kama ilivyopokea katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah. Yule ambaye katika hali ya sakaratul maut atakuwa na hamu akutane na Allah, afurahi kwamba yuafa aenda kukutana na Mwenyezi Mungu, basi naye Mwenyezi Mungu atakuwa na furaha kukutana naye. Na kuna yule ambaye atakayekufa yuchukia, hataki kukutana na Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu pia atakataa, Mwenyezi Mungu atachukia kumwona mtu kama huyu, waliyadhu billah. Sasa hili swali likamtatiza Aisha, akasema ya Rasulullah, sote hatupendi kufa, tuogopa kufa. Je, yamaanisha kwamba hatutaki kumwona Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi akasema la, hilo halidhihiriki ila mtu ambaye yuko katika hali ya sakaratul maut, malaika akakutana naye akamwambia, wewe wafa na ujue kwamba Mwenyezi Mungu una radhi zake, waingia peponi, kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita. Katika hali kama hii, asema Mtume sallam, akipewa bishara kwamba una radhi za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ana furaha na wewe, basi hali kama hii yule mja pia ana hamu na ana furaha akutane na Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Wa bilaks, na kuna watu katika hali ya sakaratul maut, malaika watawaambia wewe Mwenyezi Mungu amekukasirikia na waenda motoni. Hali kama hii hataki kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye hataki kukutana naye. Atachukia kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu achukia kukutana na mja kama huyu. Jamani, si ni hasara? Mola wetu, Mola aliyekuumba, aliyekuneemesha, awe hataki, achukia kukutana naye, waliyadhu billah. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, hana raha na wewe, na Mwenyezi Mungu huna radhi zake, nani radhi za nani zitatufaa? Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu.
Amin, inshallah. Pengine kama kufuatiliza swali, katika hali hizi ambazo umetuelezea, pengine ile wakati mtu anafariki jasho limemtoka, na hali tofauti ambazo umetuweza kutugusia, je, pengine inaweza kuwa hakikisho kwamba mja huyu ni mwema ataelekea peponi?
Aha, swali zuri. Hii ni ishara ya kwamba mtu amekufa katika mwisho mwema na kwamba mwisho wake tutarajia kwa khair. Ama kukata shauri kwamba mtu amekufa katika taa ama mtu amekufa katika khairi, huu ni mtu wa peponi moja kwa moja, la, hilo haliwi. Sisi waumini ni twatarajia kwa sababu ni ishara. Ama kukata shauri, la, si kila mmoja anayekufa katika hali fulani ukasema kwamba huyu kwa mtu wa peponi moja kwa moja, haliwi hilo. Hilo sivyo, hivyo sivyo, haina garanti wala hivyo sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haina guarantee hiyo, sio? Naam.
Na mfano mkubwa nitaupatia iliyotokezea zama za masahaba ridwanullahi alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana ambaye alikuwa ni mtumwa mfanyikazi wake. Sasa siku moja wakaenda jihad, na wajua jihad ni katika amali bora. Katika hali kama hiyo ya jihad, wanapambana na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wakiwapiga vita kwa dhulma. Huyu ambaye alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja mshale kutoka sehemu ya maadui, ikaja mbio mbio, mshale ikaingia katika koo hapa hii sehemu.
Masahaba akasema, ah, bishara, huyu amekufa shahid, amekufa katika vita, amekufa akipambana na sio kwa Waislamu waliokuwa wakimvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekufa ambao kwa dhulma, kwa sababu amedhulumiwa. Na huyu mtu amekufa katika battleground, sehemu ya vita. Masahaba akasema huyu ni shahidi, na shahidi mwajua kwamba husamehewa madhambi zake na huingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, huyu hivi naona malaika wa adhabu wamwingiza katika adhabu.
Subhanallah. Na yupo katika vita.
Yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko katika sehemu ya mapambano ya vita jihad.
Naam.
Kando na hayo amedungwa na mshale, ikaingia katika koo akafa, mshale kutoka maadui. Sasa masahaba wakashtuka, wakasema ya Rasulullah, huyo wataka kutuambia aliyekufa katika hali kama hii ni mtu yapata adhabu inaingizwa motoni? Akasema naam, naona malaika anamuingiza motoni huyu. Masahaba wakashtuka, akasema la, Mtume hasemi uongo, tuangalie huyu alikuwa na nini. Baadaye wakapekua pekua, wakaona kwamba aliiba mali iliyokusanywa katika jihad, aliiba mali ya umma, waliyadhu billah. Sasa subhanallah, mtu tuweza kuona dhahiri yake amekufa katika khairi, lakini tuseme tulivyofundishwa twamtarajia khairi biidhnillah, shahidun insha Allah. Lakini kukata kauli huu ni katika ni mtu wa peponi, huwezi kukata kauli kwamba mtu ni mtu wa peponi na yuingia janna moja kwa moja, isipokuwa upate dalili katika Qur'ani au dalili kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni mtu wa peponi, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliinuka msikitini akataja watu 10 wa peponi, akasema Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Abdurrahman fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Abu Ubaida fil janna. Akataja masahaba 10, ashara mubashirina bil janna. Sasa wale ambao waliobashiriwa pepo wakiwa hapa duniani kupitia ulimi wa Mtume sallam au kupitia Qur'ani, basi hao ndo twakata kauli na twasema kwamba hao ni watu wa peponi kwa sababu tuna ushahidi. Ama mtu aliyekufa katika khairi twasema twamtarajia khairi, lakini hatukati shauri tukasema huyu ni mtu wa peponi, kwa sababu hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam,
Kwa hiyo katika kauli yako na tuashiria kuwa hakuna vile ambavyo mtu yuweza kusema ama kubashiri kuwa katika hali ambayo umemuona pengine ni nzuri, yule mja ukambashiria kuwa pengine huyu ni wa peponi.
kule kusema pengine au insha Allah au tutarajia, hivyo ndo tulivyofundishwa. Huwezi kukata kauli mtu huyu ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni. Mtu amekufa katika hali mbaya, mtu amekufa yanywa pombe, huseme ni mtu wa motoni, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hali aliyokufa ni hali yenye kutia hofu, twamhofia kwa sababu mwisho wake ilikuwa mwisho mbaya. Yule aliyekufa katika taa, aliyekufa katika khairi, twasema twamtarajia kwa sababu amekufa katika khairi. Ama kukata kauli na kusema kwamba huu ni wa peponi, huu ni wa motoni, hiyo si kazi yangu na yako ndugu yangu Muislamu, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, basi kwa kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesukuma mwendo wa dakika, masaa. Na katika wakati huu kidogo tulioweza kuchangamkia mada hii, naona tupate pumziko fupi kidogo, alafu tutarudi kuendelea kujua pengine kwa undani zaidi mtu ambaye pengine si Muislamu anapofariki inakuwaje hali ile.
Ahsan, barakallahu.
So mpenzi mtazamaji, ungana nasi baada ya pumziko fupi, lakini usikose kuungana nasi katika awamu hii ya pili kuweza kujua kwa undani zaidi masala ya kuhusiana na maisha ya akhera. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu hii ya pili kwenye kipindi cha maisha ya akhera. Tunaendelea kulijadili swala hili la mja mwema, na tungependa tu kupata ufahamu zaidi kuhusiana na mja huyu iwapo amefariki na sio Muislamu. Je, hali inakuwaje?
Basi usikose kuungana nasi pia katika mitandao ya kijamii HorizonTV Kenya. Tufuate kwenye Instagram, Facebook, Twitter, tuweze kuwajibiana au kujibizana na kujuliana zaidi katika mwezi huu wa Ramadhan. Naam Sheikh, pengine nikija kwako, ningependa tu kufahamu zaidi, iwapo mtu amekufa na mja huyu sio Muislamu ama hayupo katika dini ya Kiislamu, hali yake hii inakuwaje?
Bismillah. Kawaida mtu anapoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi hivi hivi, atapewa mwongozo. Na katika mwongozo Mwenyezi Mungu aliyetuletea ni kwamba mafundisho yanayoambatana na matakwa na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mwenyezi Mungu asema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, je, mwafikiri tumewaumba hivi hivi mukae bila mwelekeo, bila maisha, bila mafundisho? Mafikiri mmeletwa duniani hivi hivi? La. Kwa hivyo kabla sijajibu hilo swali, lazima tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba na ametuletea mafundisho na mwongozo.
Kwa hiyo kuna lengo maalum la sisi
Kuna lengo maalum ya sisi kwa hapa, na aya waijua zaidi. Mwenyezi Mungu asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
liyabudun.
Lengo sisi kuja hapa duniani ni kusimamisha ibada, mingine yanakuja baada hapo. Primary reason ni ibada, anything else is secondary to that. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tukifahamu hili kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, lengo na msingi ni tumwabudu, na kule kusimamisha ibada pia Mwenyezi Mungu akashukisha vitabu na akatuma mitume wa Mwenyezi Mungu. Lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu atakatumwabudu kwa njia anayotaka yeye, si vile tunavyotaka sisi. Na dini aliyochagua Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Na yeyote ambaye atakayechagua dini tofauti na dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu haikubali. Mwenyezi Mungu asema, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yule ambaye atakayechagua dini au atakayetaka kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti na dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, Mwenyezi Mungu hakubali, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na katika akhira atakuwa amepata hasara. Kwa hiyo dini anayeridhia ni Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu, na twasema hili wazi kwa sababu hivi ndo haki ilivyo, wala hakuna haja ya kuficha. Jambo la pili ambalo lazima pia tulifahamu katika masala ya dini, wengine huenda wakasema, je, mitume waliokuwa kabla yetu, kabla Mtume Muhammad, je, walikuwa Waislamu? Naam, walikuwa Waislamu. Wote wamekuja kulingania Mwenyezi Mungu, aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa nifahamishe Uislamu ni nini. Uislamu katika lugha twasema imetokana na salam, amani. Lakini Uislamu katika sheria ya Mwenyezi Mungu inakusudiwa alistislamu li amrillah, kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Pengine Sheikh, tungetaka kufahamu, je, mitume wa Mwenyezi Mungu walikuja na Uislamu? Manake unapata pengine fikra za watu wengi huhusisha Uislamu na Nabii Muhammad peke yake,
Wakasema labda Nabillahi walikuja na Ukristo au Yahudi.
au wengine waliokuja mapema pengine walikuja na Ukristo ama Uyahudi. Tupe ufahamu zaidi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika kitabu chake alipinga hili jambo. Mwenyezi Mungu asema, am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba kanu hudan au nasara. Wao wasema kwamba Nabillahi Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na waliokuja baada yao kanu hudan, walikuwa ni Mayahudi au Nasara, walikuwa ni Wakristo. Mwenyezi Mungu auliza, qul a antum a'lamu amillah, nyinyi ndo mwajua ama Mwenyezi Mungu ndo wajua? Na Mwenyezi Mungu aeleza wasia wa mitume kwa wanao. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya Nabillahi Ibrahim, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabillahi Ibrahim awapatia wasia vijana wake wawili ambao ni mitume Ismaila na Ishaq, na wahusieni, na Yaqubu pia alihusia vijana wake, na wahusieni msikufe katika njia nyingine isipokuwa njia ya Uislamu. Nabillahi Yaqub katika hali ya sakaratul maut, Nabillahi Yaqub babake ana mtoto wake Ismail ni mtume, mtoto wake ana mtoto wake Nabillahi Yusuf ni mtume. Nabillahi Yaqub babake ni mtume Ishaq, babu yake Ibrahim. Sasa Ibrahim alafu akamzaa Ishaq, kisha akamzaa Nabillahi Yaqub, kisha akamzaa Nabillahi Yusuf. Yani four generations prophets, mitume Mwenyezi Mungu. Nabillahi Yaqub, Mwenyezi Mungu atueleza katika hali ya kifo ilipomfikia na akajua yuafa, akawakusanya watoto wake wote pamoja na Nabillahi Yusuf yuko ndani. Kisha Mwenyezi Mungu awauliza wale ambao wanaosema mitume ya Mwenyezi Mungu hawakufa katika Uislamu wala hawakuja na Uislamu, wamekuja na dini nyingine. Mwenyezi Mungu asema, nyinyi ambao mnasema mitume walikuwa Mayahudi na Manasara, Mwenyezi Mungu asema am kuntum shuhada, nyinyi mlikuwa mmehudhuria? Je, mlikuwa mashahidi? Idh hadhara Yaqub almaut, mauti ilipomfikia Yaqub. Idh qala libanihi, akaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mutamwabudu nani baada yangu? Wakasema qalu na'budu ilahaka wa ilahaka abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Sasa wasema ya Rab, wakasema ewe baba yetu, sisi tutamwabudu Mola wako na tutamwabudu Mola baba yako Ibrahim na Ismaila na Ishaq, ilahan wahida, Mola aliyekuwa huyo mmoja peke yake anastahiki kuabudiwa, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni Waislamu. Nabillahi Yusuf alipokuwa katika hali ya enzi na ufalme alipopata, alikuwa na ombi moja, asema ya Rab, akawa katika hali Mwenyezi Mungu atueleza hali yake, tawaffani musliman walhiqni bisalihin, e Mola nakuomba nifishe mimi katika Uislamu na unikutanishe na watu wema kesho akhira. Kwa hivyo nukta muhimu lazima tulifahamu kabla hatujalijibu swali, hao waliokufa katika nje ya Uislamu, je, wataenda wapi? Mwanzo tujue kwamba Mwenyezi Mungu amechagua dini ya Uislamu kwa kila mtu na ndio dini aliyoridhia, na pia Mwenyezi Mungu alipokamilisha dini aliridhia dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema katika kama ilivyokuja katika Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu ameridhia Uislamu kuwa dini, na aya zingine tumezitaja kabla hapo. Kwa hivyo dini aliyotaka Mwenyezi Mungu tufuate toka Nabillahi Adam mpaka kiyama kisimame, si dini nyingine, ni dini ya Uislamu. Na Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kusema ya Rab, mimi ni mja wako na wewe na Mola wangu, vile utakavyoniamrisha niko tayari kufanya. Kujisalimisha, kusarenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu akichagua dini kando na dini ya Uislamu, huyu si mtu wa peponi biduni shaka. Ikiwa hoja imemfikia, na Uislamu umemfikia na ujumbe wa Uislamu umemfikia, basi huyu mtu biduni shak si mtu wa peponi.
Pengine hukumu ni nini katika hukumu yake ni nini pengine katika jambo hili?
Naam, hukumu yake ni kwamba hakukubali Uislamu na ndio dini aliyoridhia Mwenyezi Mungu, na aliletwa hapa kusimamisha ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hakuna njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kando na njia ya Uislamu. Hivi ndio ilivyokuja katika mafundisho ya kitabu ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Umegusia mambo kadha wa kadha Sheikh. Pengine nikitaka tu kujua katika wale watu ambao tunaishi nao duniani wanatekeleza mambo ya khair, wanajitahidi pengine kama ni kupeana sadaka, kulisha mayatima, kadha wa kadha, mambo mengi ambao wanayatekeleza ya khair ambayo yanasisitizwa pengine katika Uislamu. Na tungetaka tu kujua hawa ndugu zetu ambao wanatekeleza khairat zote hizi, kwa kizungu tutasema philanthropists na wengineo, hali yao hii je, inawapatia hukumu gani wanapofariki?
Hata kama mtu amefanya kheri namna gani, madamu hajakubali kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kumkubali Mtume Muhammad kuwa mtume, yeye si mtu wa peponi. Hili ni jambo nataka lifahamike. Huenda likawatatiza watu, lakini huyu mtu ana utu, ana ubinadamu, ana huruma, yosaidia watu.
Lakini swali nitakaloliuliza, hiyo mali anayesaidia watu nani amempatia?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuja na fikra ya kutaka kusaidia watu wasiokuwa na uwezo, nani alimpatia hilo wazo? Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu kama hawa Mwenyezi Mungu atawalipa duniani, atawalipa duniani. Lakini hamu yetu iwe ni kwamba watu watake kuingia katika Uislamu, kwa sababu kila unayemwona anayekufa katika nje ya Uislamu ujue ya kwamba huyu si mtu wa peponi, sawa na afanye khairi namna gani. Na nitakupatia aya, angalia Mwenyezi Mungu azungumza na mtume wake. Angalia hii scenario, nani anayesema? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayesemeshwa? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe bora na anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad, kwa hakika ye Muhammad, na kushukishia hii wahi na mafundisho na haya maneno sikuambii wewe peke yako, hata waliokuwa kabla yako katika mitume, Nabillahi Musa, Isa, Harun, wote niliwaambia hivi hivi. Maneno gani hayo ya Rab? La in ashrak, ukikataa Uislamu ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, la yahbatanna amaluk, amali yako yote itabomoka, hauna lolote, hauna chochote mbele yangu. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika wale ambao waliopata hasara. Hebu angalia lugha hii kali Mwenyezi Mungu namna anavyozungumza na mtume wake. Bimaana hata wewe Muhammad na khairi unazozifanya na huruma na wema uliokuwa nayo, ukifanya ushirikina ukakufa katika ushirikina bila kuleta tauba, basi wewe na hata mitume aliyokuwa kabla hapo mutakuwa amali wema mliofanya hakuna inayokubaliwa, na pia mtakuwa katika wale mliopata hasara. Kisha Mwenyezi Mungu azungumza na khairi waliofanya hawa watu wa kawaida. Mwenyezi Mungu asema waqadimna ila ma amilu min amali waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Chochote walichofanya itakuwa ni haba'an manthura, hakuna lolote, hakuna chochote. Kwa hivyo hili lifahamike, haitoshelezi kwamba mtu yafanya khairi ana huruma na watu. Ile khairi kubwa alikuwa atakana afanye mwanzo ni akiri hii khairi ni kutoka Mola wangu, basi natakana nifuate maamrisho yake na nimwabudu.
Pengine Sheikh, kumalizia muda wetu naona unayoyoma. Nataka tu kufahamu iwapo pengine mja huyu alikuwa anaamini kwamba kuna Mungu ila hajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Swali zuri. Sasa hapa tunakuja katika nukta, mtu afanye khairi, aamini kuna Mungu, lakini tabu yake hataki kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, huyu pia ni mtu wa peponi labda? La. Kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayenisikia ma yasma'u bi sawa'an kana au katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayenisikia mimi juu yangu katika Mayahudi au Manasara, thumma lam yu'min bi, kisha asiniamini, illa kana min ahli nar, illa atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hivyo sharti ni kwamba Uislamu mtu akitaka katika ummatu Muhammad waliokuwa kabla, katika ummatu Muhammad wa zama hii, mtu kuingia peponi lazima ayatimize shahada hizi mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya achani, haizi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ikatosha, la, lazima naje ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini? Labda nikuulize, hikma iko wapi? Hikma iko hapa. Akimwamini Mwenyezi Mungu atamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia gani?
atafuatiliza pengine matendo ya Mtume.
Lazima apate mwongozo. Akisema mimi namwamini Mwenyezi Mungu, naamini Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hafai kushirikishwa. Lakini sasa wewe ukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu utamwabudu kwa njia gani? Njia unayofahamu wewe? La, njia aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kutaka kufaulu njia ni hiyo. Mwenyezi Mungu, namaliza kwa aya hii juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hakika kuna mfano mzuri. Ikiwa mtu ataka kumwiga mtu basi amwige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Sallallahu salli wa sallam alayhi.
Naam, shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia elimu hii ambayo itatufaisha hapa duniani na inshallah kesho akhera tuwe wenye kusikiza, kutekeleza na kuyafuatilia, maana mambo ya kheri hutaka kufuatiliwa na mja kawaida lazima azidi kukumbushwa kwa khairati hizi zina manufaa kwake yeye hapa ardhini na kesho akhera. Kwa haya mengi yaliyo machache tumeweza kugusia, tutaweza kumaliza hapa kuweka kikomo katika awamu yetu hii ya leo. Tuonane na wewe kesho insha Allah. Lakini kabla tujachomoka, ningependa kupeana shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kukusanya kipindi hichi na kukiweka pamoja, kuanzia waelekezi, wanasa kamera, washirikishi wote pamoja na Horizon TV kwa kuweza kukiweka hewani kipindi hichi kwa wewe mtazamaji kuweza kufaidika. Maneno yangu ya mwisho pengine nikuachie: mwenye moyo safi huwa jamali, na mwenye libasi safi pia huwa jamali. Mwenye kalima safi pia ni jamali, ila mwisho mwema ni bora kwa mtu jamali. Saum makbul. Ni Muhammad Shakombo, maa salam.
لا